Kissy face, kissy face, sent to your phone, but I'm tired of kissing lips for real. Uh-huh, uh-huh, red hearts, red hearts, that's not I'm on, yeah. Come give me something I can feel, oh, oh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the up.
We naye unaimbaimba muda wote.
Huyu hapa ni mwigizaji msanii Menina ambaye leo tuko naye tena baada ya ukimya wa muda mrefu. Alipotelea wapi baada ya ile kesi yake kushindwa, ile kesi na Mwijaku kuhusiana na zile video kusambaa mitandaoni? Nini kilitokea baada ya yale mambo ya kifamilia ambayo alikuwa akimsibu kwa mitandaoni na aliacha mziki pamoja na uigizaji ama ilikuwa nini? Safari hii amerudi na kazi nyingine, hiyo umeiona hapo kama kionjo. Ni kazi ya namna gani? Na huyo unayemuona ni mtoto wake kabisa wa kumzaa. Imekuwa vipi na uhusiano gani? Ameyapitia yapi? Anguko lake lilimfanya akajuta ama ana kipi? Niko naye huyu hapa anafunguka na Vidovidox.
Ni kazi ambayo kwa asilimia kama 60% inahusisha my life, yani maisha yangu, na asilimia zinazobaki ni story.
Okay.
Lakini katika kushirikisha familia yangu, maana yake nilipata wakati mgumu sana, hasa katika kuwaambia watu ambao ni watu wangu wa karibu waweze kucheza kwenye kazi yangu, lakini so far so good, walikubali na nilikuwa na direct mimi mwenyewe nilikuwepo, kwa hiyo kila kitu kilikuwa sawa.
Okay, kazi inaitwaje na message ya kwenye kazi ni ipi?
Kazi inaitwa Menina na message ya kwenye kazi ni inahusisha mziki, mapenzi kwa asilimia kiasi na lifestyle kwa ujumla.
Okay, ni historia kweli ya maisha yako?
60% ni story ya kweli, 40% ni uandishi.
Okay. Oh. Na ulikuwa kimya hapa katikati, issue ilikuwa ni nini? Maana umekuwa kimya afu umekuja na hii kazi.
Nilikuwa kimya kwa sababu nilikuwa niko busy najifunza masuala ya kuwa producer na director, kwa sababu kama unavyojua mimi nilianzia kwenye mziki miaka mingi, ijapokuwa watu wengi wanafikiri labda mimi nimeanza mambo ya mziki hivi, yani hivi karibuni. No, mimi nilikuwa kwenye mziki, lakini nikaona what I love kingine ambacho nakipenda ambacho kipo ndani ya damu yangu ni mambo ya film making. Kwa hiyo nilikuwa niko katika kujifunza vitu vingi kuhusiana na film making, then nikaona ni bora niingie rasmi kufanya kazi zangu.
Okay, na kwa maana hiyo mziki umesimama ndo utahamia kwenye filamu moja kwa moja ama utafanya vyote?
Hapana, nitafanya vyote. Unajua Vido, mimi sipo kwenye lebo yoyote, na hizi kazi zetu za sanaa unatakiwa uwe na pesa. Kwa kitu kingine ambacho kilinifanya nikae kimya, nilikuwa nasimamia ujenzi wa nyumba zangu ambazo ndo nilikuwa niko mbioni kuzimalizia, zishaisha. Kwa hiyo nilikuwa nasubiri nimalize ili niweke wapangaji. Unajua ukiwa upo katika masuala mengine ya kuitwa kwenye kazi, maana mwanzoni nilikuwa naitwa kwenye kazi za watu, naenda kushoot. Kwa hiyo ilikuwa naibiwa sana na mafundi, na kwa kipindi hicho katikati hapo mama yangu alisafiri muda mrefu, kwa hiyo sikuwa na mtu wa kumsimamia ujenzi. Kwa hiyo nikajikuta ngoja ni give up vitu vingine ili jambo langu kwanza liende. Kwa hiyo nilipomaliza nikaamua sasa ngoja ni invest kwenye masuala ya film making, nikanunua vifaa vyangu vyote vya production, drones, gimbal, vitu cranes na kila kitu, cameras. Kwa hiyo ilinibidi ni invest ili jambo langu liende. Si unajua masuala ya sanaa, kama haupo kwenye management ama label, na wewe mwenyewe ukiwa ndo boss mwenyewe kila kitu, lazima uwe na hela.
Yeah.
Kwa hiyo hata nyimbo very soon nitaachia. Pia nilipata kidogo changamoto na distributor ambaye alikuwa akisimamia my musical distribution, aliniyeyusha yeyusha kwenye platform zangu, lakini vitu vimekaa sawa kwa sababu nilikuwa nasubiria mkataba wangu mimi na yeye uishe ili niweze kuchukua my platforms, na mkataba umeshaisha. Kwa hiyo it's well and good, sasa hivi nitasimamia vitu vyangu mwenyewe kwenye muziki.
Okay, yule producer ambaye ulikuwa unafanya naye kazi ukasema pia anaweza kaa kama ni manager nini huko kote, bado still mpo wote pamoja?
Yes, bado niko naye.
Okay, walihusisha kwamba ni sasa hivi mko wote mnaishi kama familia, ni jambo la kweli?
Ni mume wangu.
Oh.
Yeah.
Umeshafunga na ndoa kabisa.
Tulifunga ndoa mwaka 2022.
Wow, hongereni sana.
Yeah, na sasa hivi tuna familia, tuna watoto wa pili.
Umeongeza naye mtoto wangapi? Wow, hongera sana.
Asante. By the way, sasa hivi mimi ni mzazi, ila nachapa kazi kama kawaida. Nikienda location naenda na mtoto wangu na dada kazi, wanabaki kwenye gari, ama kama tuko kwenye sehemu rafiki wanashuka, akilia nanyonyesha, hivyo hivyo napiga kazi. Si unajua lazima tufanye kazi.
Ya kabisa. Yale mengine ambayo na marehemu mzazi mwenzio yule mwingine yaliisha vizuri?
Yeah, yalishaisha. You know, things happen. Na ukishakuwa upo kwenye partnership na mtu na akiwa amedepart, watu wanaongea vitu vingi, si unajua?
Yeah.
Ila yeah, life has to go on.
Okay, sawa, na haki zako zote ulipata kama mjane na nini?
Yeah, mbona nishasahau?
Sawa bana.
Yeah.
Yani Vido.
Bidi nikukumbushie maana Watanzania na wenyewe utakuta walikuwa wanatamani kujua iliendeleaje, iliishia wapi.
Yeah, sasa hivi kila kitu kipo fresh. I'm doing my things na kazi zangu kama hivyo unavyoona, na sasa hivi nimekuwa film producer. Kwanza hata unipongezi.
Hongera, umetisha.
Yeah, asante.
Wale walioamini yale matatizo ambayo ulipitia hapo katikati, ikiwemo mambo ya kesi na nini yalikudondosha na labda ulikata tamaa, unaweza kuwaambiaje?
Well, kwenye maisha hupaswi kwanza kukata tamaa. Alafu mtu akiamua kukaa low ama kukua low key ama kuwa kimya haimaanishi kwamba like amefeli au amepotea. Hapana, unajua maisha ni kuchagua. Mimi nilichagua kwanza nijiweke fresh kwanza financially, sababu mimi kusema kweli biashara yangu mimi kubwa ni masuala ya nyumba, viwanja ndio biashara zangu. Yani nikiona kiwanja sehemu kinauzwa nakimbilia, nikiona nyumba sehemu nakimbilia hivyo. Kwa hiyo nilikuwa na invest sana kwa sababu mimi napenda hela ambayo ipo, ambayo haini stress, na biashara hiyo ni biashara ya ardhi, ni biashara nzuri. Kwa hiyo nilikuwa nipo low key kwa sababu nilikuwa naweka vitu vyangu sawa. Haya masuala ya muziki na masuala ya movie yanahitaji pesa. Yaani kama huna bosi ama kama haupo kwenye lebo yoyote, inahitaji wewe ujiweke sawa ili uweze kusimamia vitu vyako. Kwa hiyo mimi nilikuwa najiweka sawa, alafu pia kuna maisha ya sanaa na maisha ya familia. Ilikuwa inanibidi pia niwe ni kwa sababu kama nilivyokuambia nalea. Kwa hiyo nilikuja nikabeba ujauzito, na mimi huwaga napendaga sana nikiwa katika masuala ya uzazi ni give it all, kwa sababu mimi huwa nanyonyesha miezi 6 exclusive bila kumchanganyia mtoto wangu maji au uji au chochote. Kwa hiyo najikuta muda mwingi nahitaji kuwa na mtoto wangu. Kwa hiyo sasa hivi nikaona nimekaa kimya muda mrefu, ngoja nianze kufanya project zangu. Kwa hiyo nilikuwa na shoot, na kama unavyoona episode ya kwanza ya series ya Menina imepanda, na watu waendelee kusikia vitu vizuri sana kutoka kwangu kwenye YouTube channel yangu ya Menina Films.
Okay, safi sana.
Yes.
Na hizo nyumba sasa hivi sofa unazo kama ngapi hivi? Umenitajia nyumba hapo umenichanganya. Ziko 10 ni?
Nazo sehemu tofauti tofauti, na kuna nyingine nimezijenga kwenye eneo moja, yani kama nyumba 4 nimeziweka kwenye eneo moja na zingine ziko sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nilikuwa nasubiri nimalize, nimemaliza, namshukuru Mungu na kula kodi zangu.
Safi sana. Hongera sana Menina.
Asante.
Naomba tuitambulishe kazi tu kwa Tanzania waweze kuifahamu na kuweza kuifuatilia huko YouTube.
Okay, kazi yangu inaitwa Menina, na kiukweli nitafurahi zaidi zaidi kuona mashabiki zangu wakinifuata katika YouTube channel yangu, kwa sababu watu wengi wakuwa wakinitafuta na hawanioni. Kwa hiyo ukitaka kuona kazi zangu za filamu, kwa wale ambao wanapenda kuniona upande wangu wa filamu, waandike Menina Films. Wakiandika Menina Films chini watakuta kuna kazi zangu nyingine, lakini kazi yangu ya sasa hivi ambayo ndio episode ya kwanza imepanda inaitwa Menina. Bonge moja la kazi, ifuatilieni kazi zangu. Yani video I'm telling you, waambie bwana wafuatilie Menina. Series ya Menina ni tamu sana, na wakaangalia episode ya kwanza.